Wetu mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu, sisi tunapokuwa bungeni, mimi nikipata jambo kwa wabunge na kwenda kumwambia, na hasa yale makubwa makubwa. Najua hili ni kubwa, ilikuwa lazima nikamwambie mama. Akasema nije niwaambie wanaliwale, mtulie, kazi zinaandaliwa vizuri. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeitaka barabara hii ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza kwamba tumeanza kutekeleza hatua ya awali. Hatua ya awali ilishaanza ya kuleta wataalamu kuipima. Sasa hatua ya pili imeshatengwa hizo fedha bilioni 1 ili tupate mkandarasi atakayepita kila hatua kuona wapi tuweke udongo gani, wapi tunyooshe tuondoe kona, wapi pana matatizo sana tuparekebishe vipi, wapi tujenge daraja kubwa, dogo na la ukubwa wa kati, wapi tuweke karabati. Gharama yake ndio hiyo bilioni 1. Tayari Mheshimiwa Rais amesharidhia na imetoka. Mheshimiwa Samia oye!
Kabla sijafungua hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri, umesema barabara hii ya kilomita 1 unajenga pamoja na taa, eh? Mmeshaweka bado? Mmeweka barabara zamani na hii mpya mbona hamna? Si mmesema hapa mnajenga pamoja na taa? Sizioni. Barabara mpya ya lami mnaojenga mnaweka na taa, mbona sizioni? Nilishaagiza sasa hivi tunakwenda kiteknolojia mpya, kila palipo na taa ya kila palipo na lami na inapita kwenye mji, na hapa ndio makao makuu ya wilaya, kuwe na taa. Mmeniambia mmejenga, sizioni.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkandarasi tulimsainisha kujenga na taa, lakini taa lakini Mheshimiwa, taa
Kuweka na taa, eh? Leo nafanya nini? Ngoja ngoja, leo natakiwa nifanye nini?
tuzindue barabara.
Siwezi kuzindua barabara kama haina taa.
Mheshimiwa
Mkataba ni kujenga barabara kwa kiwango cha lami na taa. Leo mnaniambia nizindue barabara ya kilomita 1 bila taa, hiyo haijakamilika. Mimi sina mashaka, siku yote nitakuja. Leo siwezi kuzindua kwa sababu hakuna taa. Leteni taa, nikimaliza nije. Hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kilomita 1 na taa, na mkataba umesema hivyo. Hakuna taa, barabara haijakamilika.
Sasa wananchi, nyie kwa bahati nzuri mko karibu na misitu. Nataka niwape siri, hizi mvua nyingi hizi zinatokana na hii misitu, na ni faida kubwa. Mafuriko ilikuwa ni bahati mbaya, na ndio kwa sababu serikali ilikuja haraka haraka, lakini tunatamani tuendelee kupata mvua. Tunzeni misitu hii, acheni kuchoma moto misitu hii, ibaki kama ilivyo, tupate mvua zaidi, tupate mazao zaidi, tupate maji mengi zaidi. Mmeomba maji hapa, ni jambo jema, lakini maji haya yanapatikana kwa sababu ya misitu. Kwa sababu tumehakikishia kwamba mtaletewa maji, kwa sababu maji yapo. Tunzeni misitu, acha kuichoma misitu. Sawa jamani? Ametoa maelekezo watoto wote wa Kitanzania waende shule, na wazazi mnisikilize katika hili. Mtoto ni wako, kwenda shule ni lazima. Mtoto ni kwenda shule ni lazima, na usipompeleka, pamoja na kwamba mtoto ni wako, usipompeleka si tutakupeleka kingurungundwa. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais ametoa maagizo kwamba ziko changamoto zinazowakabili watoto wetu wa kike wakiwa shuleni, shule za msingi mpaka sekondari, na wakati mwingine
Changamoto hizi zinasababisha sisi wenyewe. Vijana mpo? Vijana mpo? Nataka niwaambie, acheni watoto wa kike waende shule. Waacheni watoto wa kike waende shule. Tumeweka sheria ngumu kwa yeyote anayekatiza ndoto ya mtoto wa kike ya kupata elimu. Na nataka ni mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio mtunze, mlinde, msaidie, amalize, atekeleze ndoto yake. Nataka niwaambie, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameboresha aina ya vituo vya afya vyake. Ameamua kuleta mchoro kujenga vituo vya afya vyenye huduma zote zinazopatikana kwenye kituo cha afya. Kituo cha afya hicho kina jengo la mapokezi ambalo madaktari wanaishi hapo na kupokea wagonjwa. Kituo hicho cha afya kina jengo kubwa la kupima magonjwa yote. Kituo cha afya hicho kina jengo la mama na mtoto linalotosha na operation iko ndani ya jengo hilo. Lakini pia kituo hicho kina jengo la operation maalum na operation ndogo za ukubwa wa kati mpaka kubwa. Hakuna sababu ya mtu operation leo kumpeleka huko Inyonga, sio Kinyonga wilayani. Kila kitu kinaishia hapa. Ndio kituo ambacho kinaweza kujengwa hapa. Kituo cha afya cha sasa kinajenga jengo la kuhifadhia wenzetu waliotangulia mbele za haki. Kituo cha afya cha sasa kinajenga jengo la kufulia nguo, kinajenga jengo la kichomea taka, lakini pia baadaye tunaongeza tena milioni 250 kwa kujenga wodi mbili, moja wanaume magonjwa mchanganyiko, nyingine wanawake magonjwa mchanganyiko. Hicho ndio kituo cha Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Hapa sina uongozi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kilwa yuko hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwenye mgao wa vituo vya afya vinavyokuja vile 270 ambavyo Mheshimiwa Samia Suluhu asema tunaviongeza, hebu kumbuke huku ni mbali sana. Hawawezi kulipa nauli kila siku kwenda Kilwa, na huku mbele hakuna kituo kingine. Kituo kile hapa, ili hao wote waje huku, wote waje huku. Acheni kukabidhi ng'ombe watoto wadogo. Nenda mpeleke nyie watu wazima wenye akili timamu mnaojua kwamba hili ni shamba, hatakiwi. Ng'ombe akienda huku unakimbia, unamrudisha. Waliokwenda huku unawarudisha, unawapeleka mahali ambako hakuna mgogoro. Huo ndio ustaarabu. Mwenyekiti wa kijiji, ukiona mfugaji kundi la ng'ombe linachungwa na mtoto mdogo, kamata mwenye ng'ombe huyo. Mtoto mdogo anatakiwa awe shuleni. Mtoto mdogo anatakiwa kuwa shuleni, sio kwenda kuchunga. Tubadilike.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii mwaka huu imetengewa bilioni 1.7 kwa ajili ya matengenezo kuhakikisha kwamba sasa itakuwa inapitika mwaka wote. Na TANROADS imefanya jitihada za makusudi. Yako maeneo ya bondeni ambayo mvua ikinyesha mvua ilikuwa inapanda juu. Tumejipanga kwamba watainua matuta na kuweka makaravati ambayo yatakuwa na urefu wa mita 1.5 kwenda juu kwa pale ambapo ipo, na kuna eneo moja kabla ya Njinjo ambayo inaleta shida sana, ina kilomita kama 1. Kwa hiyo tuta kubwa sana litainuliwa.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kuijenga barabara Nangurukuru Liwale kwa sababu itaingiza changamoto wananchi kupeleka mazao yao kwa wakati sehemu la soko la husika.
Changamoto za Liwale ni barabara na kero ya barabara kutoka hapa kwenda Nangurukuru kutokana hali ya barabara sio nzuri. Ikitengenezwa barabara, wakazi wa Liwale tutakuwa tunapata bidhaa kiupesi na mambo yetu kufanya kiupesi. Nitamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwekea bajeti na kutukumbuka na watu wa Liwale kutuwekea miradi hiyo.
Changamoto ilikuwa barabara mbovu. Ikitengenezwa barabara itakuwa changamoto zile za barabara zitakuwa zishapungua na Nangurukuru tunafika haraka hadi Dar es Salaam tunafika haraka.